Tunamshukuru, tunakukaribisha karibu Zanzibar kama ni sehemu ya serikali ya Tanzania inakukaribisha sana kwa furaha na amani, na pia tunakukaribisha katika ofisi yetu hii tukufu ambayo kuwa tumo sasa hivi, ambayo kuwa lau kama ingekuwa Mwenyezi Mungu aliipa ulimi na ingasema kwamba imefurahi na anashangilia.
They welcome you to Zanzibar.
Tunaamini kwamba ziara yako hii ni mfululizo wa ziara nyingi zilizopita huko nyuma kwa viongozi mbalimbali wa Amerika kuja Tanzania, mpaka ambao kwamba juzi juzi tu imekuja ziara ya makamu wa rais wa Tanzania wa Marekani kuizuru Tanzania, na amepokea kwa furaha. Furaha ile ile bado imeleta matunda ambao kwa wewe umekuja kutuona.
Much, much greater than it is in Dar es Salaam. And the peace in Zanzibar and in all of Tanzania happens because the religious community across religious and faith lines have decided to collaborate and cooperate with each other in the name of God. And that is to be commended of you and also other religious leaders in Tanzania. Before becoming a diplomat, I am by academic training a theologian, and I was president of a very large theological seminary in Atlanta, Georgia. So I respect deeply the role that religious leaders play in keeping peace and in allowing for stability as well as prosperity in a nation.
Hivyo kama ofisi ya Mufti tukishirikiana na wenzetu katika Wakristo na madhehebu mengineyo, huwa tunapenda tufanye zile nini program za conflict prevention kabla, pengine kutoa elimu ya uraia kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Sasa vitu vyote vile vinakuwa vinahitaji wakati mwingine kutembea sana, ni lazima uchukue jitihada kubwa. Kwa hivyo vitu kama hivyo ndivyo ambavyo Mufti alikusudia kwamba katika kuiwezesha kamati. Lakini vile vile hawa watu wa kamati ni lazima uwe na watu ambao wana taaluma. Zamani watu wengi wanatumia kwamba conflict au conflict prevention, peace management, zamani wanatumia kwamba ni ile uzoefu tu wa kidini, lakini sasa hivi hiyo ni taaluma ambayo watu wanasoma katika vyuo mbalimbali. Kwa hivyo hata hawa watu ambao wanashughulikia viongozi wa kidini wa dini tofauti kupata haya mafunzo mahususi kuhusiana na ya conflict prevention, mambo ya election wenyewe wafahamu, kwa sababu election ina kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi, na mote mna vitu ambavyo vinatakikana vifanyike.